Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia, na karibu tuniweze kuwapakulia habari kuhusiana na kile ambacho Hiram Gitau, wengi wanamjua kama Tash, ambaye ni stepfather wa Sky Victor pamoja na Dani, na ni mume wa Betty Bayo ambaye aliweza kuiaga dunia. Na kuna mambo ambayo ameanza kuyapost pale kwenye social media yake, na naona reactions za Wakenya zinaenda zikikuwa wanazidi kureact pale kwenye comments zake. Kuna wale ambao wanamwambia mambo mengi, wengine wanamtusi, wengine wanamuunga mkono, lakini nataka uweze kujua ni nini ambacho kinaweza kuendelea. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza tu kujiunga nami kwenye account hii, hakikisha kwamba unaweza kusubscribe, alafu una ring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia na kudondosha kazi kama hizi sawia na hizi na hata zingine zaidi, unakuwa among the first people to get to know what is happening. Yes, let's go. Na tunaona kwamba Hiram Gitau ameweza kurejea pale kwenye mtandao wa kijamii haswa pale Facebook, na naona kwamba anapost. Na kuna video ambayo niliweza kufanya pale nyuma nikasema kwamba watu wa Kenya ni watu ambao wanapenda habari, ni watu ambao wanapenda udaku, ni watu ambao wanapenda tunaita chai. Na popote ambapo kuna chai, wao hata wanaweza kujitafutia escort wao wenyewe. Na wengi wa Kenya wanasema kwamba heri wakose kitu kingine, lakini wasikose bundles na simu zao zisikose moto. Nikawaambia kwamba hata kama Tash amekuwa akinyamaza, Wakenya watahakikisha wanatumia kila mbinu ama wanataka waweze kujua Tash anaongea nini, kwa sababu wamekuwa wakisikiza tu Kanyari peke yake akiweza kuzungumza. Na Tash like siku zimepita, pale kwenye Facebook yake kuna comment information aliweza kupost akiwa na picha yake pale ameshika microphone. Sijui alikuwa kwa event gani, sijui alikuwa kanisani ama alikuwa wapi. Na aliweza kusema kwamba "Good morning beautiful souls", na akaweza kuweka emoji pale ya ile inasalimia ya mkono, akaweza kuweka sunrise, akaweza kuweka emoji tofauti pale, na akaendelea akisema "The process hurts but the purpose is greater. Don't give up. Your calling is often hidden in what you are passing through right now." Kwa hivyo anamaanisha kwamba process inaumiza, inauma, lakini the purpose is greater. Anasema kwamba the purpose is greater, na anasema kwamba don't give up. Your calling is often hidden in what you are passing through right now. Kwa hivyo anamaanisha kwamba ndoto yako ama labda kitu kikubwa ambacho kiko ndani yako kiko kwa yale magumu ama changamoto ambazo unapitia sasa. What you are facing right now kama challenge, hapo hapo ndio ndoto yako iko. Ina maana kwamba labda baada ya dhiki kweli ni faraja. Hizo challenge zikiisha, labda you will come now to shine, you will come to celebrate, you will be happy and utaweza kufurahia sana. Kwa hivyo hivyo ndio anajaribu kumaanisha. Na nikiweza kutafakari ama nikijaribu kurelate na whatever has been happening, inaweza kuwa Tash anasema maneno haya ni maneno ambayo labda yako ndani yake, labda ni kitu ambacho yeye pia mwenyewe anapitia, lakini anaweza kujiconsole na anaweza pia kumotivate watu wengine. It normally happens that way. Sometimes unapata kwamba mtu anapost pale comments ama mtu anapost pale information tofauti tofauti, akiambia watu labda never give up, akiambia watu kwamba one day it will be better, lakini kumbe pia anajiliwaza yeye mwenyewe, lakini anaiweka in writings na inakuwa kama anaweza kumotivate watu wengine, lakini ukiangalia vizuri labda ni pia yeye anaweza kupitia changamoto fulani. Na wakati ambapo aliweza kuandika hivi, watu wakaweza kujitokeza pale kwenye comment section. Na kila wakati nawaambia kwamba kwenye comment section ndio kuna habari, ndio kuna uhondo, ndio kuna hiyo chai, kuna udaku na watu huzungumza mambo mengi. Acha tuangalie kwenye comment section aliweza kuambiwa nini. Na ukiangalia post yenyewe iko na watu ambao wamelike hii post ni 1.7K. Watu 1700 waliweza kulike hiyo post na ikawa na over 400 comments na ikawa na 4 shares.
Na comments zinasema hivi. Kuna huyu anasema kwamba father is the one who takes responsibility, not the one gave birth. Huyu alianza na hivyo, yeye ndio comment yake inaonekana hapo juu. Anasema father is the one who takes responsibility, not the one gave birth. Na watu wakaweza kureply kwa hiyo comment yake. Acha tusikie watu wanaweza kumwambia nini. Watu wakaweza kujibu huyu mwanadada wetu wakasema kwamba Kanyari and Tash are both fathers. Bitter truth is that Betty is the one behind their disagreement now. Ukiachana na mtu, hata pesa yake achana nayo kama umepata mwingine. Kwa hivyo huyu anamaanisha kwamba Betty hangeruhusu hata labda Kanyari asupport watoto ama aendelee kuwafanyia shopping na mambo mengine. Mwingine akasema very correct. Kanyari doing all the responsibility, if I'm not wrong, fighting to get fully custody of his kids. Mwingine anasema hii chiwawa inaitwangwa na Kanyari, si apeane watoto wa wenyewe. Oh, huyu anasema hii chiwawa inaitwanga na Kanyari, si apeane watoto wenyewe. Mwingine anasema what if Kanyari didn't give birth to kids? Angekuwa analea nani? Mwingine akasema true. Mwingine anasema and who has been taking the responsibilities for that case? Do you have a brain inside your skull? We? Kwa hivyo huyu anajibu, huyu anamuuliza do you have a brain inside your skull? Kwa sababu huyu alikuwa amekomenda anasema ati father is the one who takes responsibility. Na huyu anamuuliza kwani ni nani amekuwa akitake responsibility? Si ni Kanyari pia amekuwa akitake responsibility? Mpaka anamuuliza do you have a brain inside your skull? Hapa ni kumoto. Mwingine anasema does he takes responsibility? Acha ufala. Kwa hivyo huyu anasema kwamba father ni yule ambaye ana take responsibility. Kwa hivyo anaashiria kwamba Tash ndio father kwa sababu ana take responsibility. Lakini hawa wanamuuliza does he take responsibility? Acha ufala, kwa sababu wanajua kwamba Kanyari amesema kwamba ameshinda akisupport hawa watoto. So wanaona kwamba huyu mwingine ambaye ni Hiram Gitau yeye ni kama hakuna kitu ambacho amekuwa akifanya. Aya, mwingine anasema uko hadi na hips ni kukosa akili. Unachukia watoto wako unapenda wa Kanyari umbwakini. We! Na hii pia watu waliweza kujibu, watu waliweza kureply kwa hii comment watu karibu 66. Huyu anasema uko na hadi uko na hips. Hiyo ni kukosa akili. Unachukia watoto wako unapenda wa Kanyari umbwakini. Haya, mwingine anasema we peana watoto wa wenyewe. You behave as if wewe si mwanaume kamili. Why don't you fight for your biological children? Na akaweza kumalizia hapo na Kikuyu. Alafu mwingine anasema huyu ni mkora sana, letu ni jicho tu. We? Haya, mwingine anasema morning too. Yes, we have to endure cause to become gold ni lazima tupitie kwa moto. Aha, mwingine anasema on my side about both two Tash and Kanyari, I have nothing to say. But sometimes things happen to teach us lesson and to learn more. Aya, mwingine anasema but mbona mtu akatalia watoto sio wake? Where do you gather such strong guts and nerves? Aya, mwingine anasema wale wafuasi wajinga wa Chiwawa semeni amen. Huyu anasema wale wafuasi wajinga wa Chiwawa semeni amen. Aya, mwingine anasema peana watoto wa Kanyari, kwani wewe huna watoto wako? Aya, nitasoma comment tatu za mwisho. Kuna mwingine anasema glory to God, watoto walelewe na baba yao. Mwingine sasa huyu anasema ama Betty aliacha amemshoa asiwahi let the kids go. Huwezi jua by the way, cause this man is not insane. How can he kuamilia watoto na baba yao anawataka? Si aseme tujue. The last comment inasema kwamba tunasikia huku nje unakula mtoto wewe chiwawa. We, unasikia mambo na watu. Tunasikia huku nje unakula mtoto wewe chiwawa. Kwa hivyo comments ni mingi. Watu wameweza kutoa hisia. Wanamlaumu, wanamlaumu, wanasema kwa nini awaachilie watoto wake ambao amewazaa, the blood kids, na aweze kukatalia watoto ambao si wake. Je, maoni yako ni yepi? Leave your opinion, leave your comment pale kwenye comment section so that we can be able to know what is your say, we can be able to know what are your opinions concerning what Tash wrote on his Facebook page. In the meantime, nawakumbusha tu tena, Kama huja subscribe, hakikisha umesubscribe na umering kengele ili wakati naweka tu video hivi wewe unakuwa wa kwanza kuweza kujua ni nini nimeweza kuwaletea. Nafahamika kama Director Dusey. Shukran kabisa and thank you, thank you, thank you so much for your support. I love you all, I value you so much.